Karibuni tena katika chaneli yetu and it's your girl Winfrida Macha. Na kama wiki iliyopita tulivyokuwa tumeongea kuhusiana na ile video kwamba hauhitaji kuomba ruhusa kwa vitu ambavyo vinavyokupa furaha, na nikaahidi kwamba wiki hii tutaongelea kuhusiana na mbinu ambazo unaweza ukazifanya ili uishi maisha ambayo hayahitaji any person validation, hayahitaji mtu yoyote akubali. As long as yanakufanya uwe na furaha, you are going to live it, right? And leo nimeandaa tips chache ambazo zitakusaidia ili uweze kuishi yale maisha ambayo inawezekana mtu haelewi, lakini you are happy, you are happy, una peace of mind. Karibu. Kitu cha kwanza katika hivi vitu ni kwamba lazima ujijue kwamba wewe ni nani, lazima ujitambue kwamba wewe unapenda nini, what do you like, vitu gani ambavyo huvipendi, sehemu gani ambayo inakufanya unakuwa happy, sehemu gani ambayo haikufanyi uwe happy, unapenda kufanya nini, kitu gani ambacho kinakufanya uishi vizuri, ujisikie kama unaishi. Unajua tunaishi, lakini kuna wakati ambapo hujisikii kama unaishi. Kiingereza wanasema una exist, you don't live. Kwa hiyo ni lazima ujue vitu ambavyo vinavyokufanya wewe ukaishi na sio kuexist. Kitu ambacho na namna ambavyo unavyoweza kufanya wewe ukajijua kwamba unaishi ambavyo unavyoishi ni kwamba you have to spend some time alone. Ni lazima ufanye vitu vingi sana ili kuweza kuchambua kwamba hichi hapa kinanifaa, hichi hapa kinifaa, hichi hapa kipo lakini it's not my thing. Kwa hiyo tunahitaji out of kuzungukwa na watu wengi, out of busy schedule ambazo tunazokuwa nazo, lakini ni muhimu sana kwa mtu kukaa peke yako, kufanya vitu ambavyo unavyovipenda, kufanya vitu vingi vingi sana ili uweze kujua kwamba kitu gani ambacho unaweza kukifanya vizuri zaidi, kitu gani ambacho unaweza kukifanya vizuri zaidi. Kitu cha pili ambacho unachotakiwa kukifanya ni kwamba ni lazima uishi kwa sasa. Ni lazima maisha yako yawe sasa. Tunafahamu kwamba kuna wakati ambapo tunapoanguka katika maisha, tunaumia. Kuna watu ambao wamepita kwenye maisha yetu wametuumiza. Kuna watu ambao wamewahi kusema vitu vibaya, vitu ambavyo havikutufaa. Lakini kama unataka kuishi maisha yako sasa hivi na maisha ambayo huhitaji ruhusa, ni kwamba lazima usahau kuhusiana na nyuma ya wakati wako uliopita. Ni lazima pia uache kuogopa kuhusiana na wakati wako ujao. Maisha ni sasa, wakati ni sasa. Na ndio maana kuna msemo ambao wa Kiingereza unasema live now, love now, give now. Lazima kitu chochote ambacho unachokifanya, this is the right moment. Huu ndio wakati wako wa maisha. Unataka kukifanya kitu, kifanye sasa hivi. Una kitu chochote ambacho unachokitaka katika maisha ni sasa hivi, kwa sababu kesho yetu hatujaidiwa, jana yetu ni wakati ambapo umepita. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba vitu vyote ambavyo unavyovifanya, you enjoy every moment, you enjoy everything ambacho kipo katika mikono yako sasa hivi. You are not supposed to worry about future. Future itajitengeneza and future itakuwa nzuri endapo utafanya vitu sasa hivi. Na jana pengine haikuwa nzuri kwa sababu juzi yake haukuitengeneza jana. Kwa hiyo ni muhimu wewe kuishi sasa hivi, kufanya vitu sasa hivi, kujua kwamba sasa hivi ndio wakati wako ambao unaoishi and you have to live it to the fullest. Kitu kingine ni kwamba nahisi hichi ni kitu ambacho actually wakati tunakuwa tulikuwa tunakisikia, lakini it's something ambacho currently kwa siku za nyuma zilizopita nimekisikia sana and pia nimekisoma kuhusiana na kuamini moyo wako au kufuata what your heart say. Kuna kitabu kimoja hivi nimekisoma kinaitwa Living from the Heart. Nitakiandika hapo chini if unapenda kukisoma utakitafuta. Kinasema kwamba moyo ni kitu ambacho ni kiungo ambacho kina busara sana, na moyo ni kiungo ambacho kinachosema ukweli daima. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kwamba umepata kitu, listen to your heart, where moyo wako umeexpand, unakuwa mkubwa when ukisikia hicho kitu, like are you excited kufanya hicho kitu, au moyo wako unakuwa ume contract, umesinyaa ukisikia hicho kitu. Kwa hiyo if something kinakufanya moyo wako uexpand, just do it, learn to do it, do it to the fullest, be happy about it. Lakini kama moyo wako unakuwa una contract, just it's either leave it or give it a space. Kiache muda ukue, kiache kile kitu kikue, then utakuja utakifanyia kazi. Lakini kama unataka kuishi maisha yako, ni lazima usikilize what your heart say. Trust your institution, trust your guts, trust your heart. Ni kiungo ambacho kinasema ukweli daima, haijawahi kudanganya. Achana na akili ambayo wakati mwingine iko huku, wakati mwingine iko huku, lakini moyo kwenye kitu ambacho kipo real utakwambia, kitu ambacho hakipo real utakwambia. Kwa hiyo you have to trust your heart. Ndio maana hata kwenye Biblia tunaambiwa kwamba tulinde sana, maana hapa ndipo chemchemi za uzima zinapotoka, right? Kwa hiyo ni lazima tulinde sana na tu trust pia.
Kitu kingine ni kwamba observe au angalia mawazo yako. Ubongo una hii kitu kwamba una display a lot of things at one time. Like unaweza ukawa unafikiria kitu alafu ukawa unafikiria like nataka kuanzisha biashara, ubongo utakuja, utafeli, mama fulani atasema, do you think like that way, do you think, do you have experience, it had this thing ya ita display vitu vingi at the same time, then itakuacha uchague sasa which way are you going. That's the brain. Ndio maana wanasema kwamba your brain ni big institution, yani ni kitu ambacho ni kikubwa, you have to train it. Kwa hiyo kama kidisplay hivyo, you have to decide where do you want, what do you want to pick, which one do you hivyo. Kwa hiyo ni lazima uobserve wewe mind yako inasemaje. Kuna wakati ambapo inakufanya unakuwa worried like utakuwa tofauti, what if, what if, what if, what if. It had this thing, what if. Ni lazima uachane na hizo what if and uanze kufanya. What if hazijawahi kuisha, what if hazijawahi kukoma. Kwa hiyo you have kuachana na what if, uanze kufanya vitu. Kuhusiana na kuangalia mawazo ni kwamba make sure kwamba you are not thinking about negative things. Chuja mawazo yako yanakupeleka wapi, chuja akili yako, sikiliza vitu ambavyo vinavyokuja, then kaa chini, pembua, what do you want, what do you think itaweka, what do you think itafanya hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kufuata mioyo zaidi ya akili. And ninaamini kwamba kwa this video itatusaidia sisi kuweza kuishi maisha ambayo hayahitaji ruhusa, maisha ambayo pengine watu hawataelewa, lakini ni maisha ambayo yatatusogeza mbele kufikia ndoto zetu, kufikia yale yote ambayo tunayo yatamani. Thank you guys for watching my video, and as usual usisahau ku like, ku subscribe, ku comment, ku share, and just anything you think like unataka kuniambia tuongelee, I'm just free. Just email me winfridajobsob@gmail.com. Usisahau kunifollow on Instagram as Winfrida Macha and Facebook as Winfrida Johannes. Thank you guys for supporting me. Nawapenda, nawapenda sana. Asanteni.